Penzi la mfungwa sehemu ya 10 10. Zabuloni alipotea baada kufanya unyama ule, alimuacha mama mjamzito tumbo lake likibubujika damu baada kutolewa vijusi vilivyokuwemo kwenye tumbo hilo. Ulikuwa ni unyama uliopitiliza kipimo kiasi kwamba binadamu mwenye roho nyepesi hawezi kufanya hicho kitendo. Upande wa pili, yule jamaa alipomaliza mikakati yake alianza safari kumfuata mkewe, huku moyoni akiwa na hofu, kwani mapigo ya moyo wake kuna muda yalikuwa yakimpenda mbio pia wasiwasi nao ukimtawala kila mara. Alijiuliza maswali kuhusu hali hiyo ambayo ni ngeni kabisa kuwahi kumtokea. Lakini jamaa huyo alipiga moyo konde kisha akaanza safari. Kabla hajakimaliza kijiji, ghafla akasikia mzee mmoja akimshuhudia mzee mwenzake kitu alichokiona huko porini. Mzee huyo alisema, ama hakika tunakoelekea sasa ile dunia imefika mwisho. Kwa nini tena mzee mwenzangu? Na huwezi amini, nimekuta mama mmoja pori lile la miti mingi kapasuliwa tumbo, vile vitoto sasa vimetundikwa juu kama mishikaki, alijibu huyo mzee huku akifuatia na sikitiko. La haula. Mungu, tutazame waja wako sisi. Mungu, alisikika mzee msimuliwa akisema maneno hayo kwa sikitiko, na wakati wanasemezana hayo, kijana yule mwenye mke aliyetumbuliwa tumbo alistuka bila kupoteza muda, alitimua mbio kuelekea huko ili akatazame kama ni mkewe ndio kafanyiwa hicho kitendo. Alipofika alimkuta ni mkewe kauliwa kikatili. Hakika alilia sana, hasa hasa alipovitazama vijusi vile vilivyoning'inizwa juu kwenye mti kama mshikaki. Hali hiyo ilimpelekea kupata uchungu wa kufiwa na mkewe aliyempenda kwa dhati ulimfanya kuwa kichaa. Dhambi na ndugu nzito ikazidi kutanda juu ya kijana Zabuloni. Alifanya hayo akiamini kwamba analipa kisasi juu ya kifo cha wazazi wake. Habari ya hayo mauaji ilisambaa kila kona, na kila aliyeipata alihuzunika, huku baadhi yao wakijiuliza ni roho gani aliyonayo muuaji huyo. Majibu alikosa, na baadhi ya watu kutoka vijiji vya jirani walitamani japo kwa dakika sifuri wamtie machoni mtukutu huyo. Na mara baada ya kufanya mauaji hayo, alitulia kwa takribani wiki 2. Wanakijiji walipata ahueni wakiamini kuwa huenda Zabuloni kauliwa kutokana na dhambi zake, lakini imani hiyo punde ilitoweka baada kuchomwa nyumba nyingine usiku wa manane. Na hapo ndipo hofu iliporudia kutanda kunako mioyo yao. Kwa kuamini hilo, mzee Fungafunga ambaye ndio chanzo hasa ya matatizo hayo aliingiwa na hofu. Aliamini kuwa muda wowote naye zamu yake itafika. Na wakati huyo mzee akiamini hilo jambo kutendeka muda wowote, upande wa pili kijiji jirani, kijiji ambacho kilionekana kuchangamka kulingana na mishemishe zake, lilionekana kundi la vijana wakicheza kamari. Kamari hiyo kilionekana ilikuwa ya mazingaombwe. Unapewa ligi ndogo, unailipia pesa, kisha unaambiwa uchague mahala pa kuirusha kwenye mazagazaga waliosambaza. Palikuwa na pesa zaidi ya ile unayolipia ligi. Vile vile palikuwa na juisi, soda na mazagazaga mengine ambayo ukiirusha ile ligi haiwezekaniki kuvivaa. Mchezo huo uliendelea kwa vijana wa pale, wengi walikosa kiasi kwamba baadhi yao iliwapelekea kununua ligi nyingi wakiamini kuwa huenda wakafanikiwa. Lakini mambo bado yaliendelea kuwa vile vile, bado waliangukia pua. Wenye moyo mwepesi waliondoka zao huku wenye roho ngumu wakizidi kukomaa. Na wakati kamari hiyo inaendelea, ghafla walionekana vijana wawili wakiwa na mabegi yao mgongoni. Vijana hao wa makamo walionekana ni wageni katika hicho kijiji, kwani nyuso zao za ile shahiri zilionyesha. Walipokuwa katika pitapita yao waliuona mchezo ule wa kamari uliokuwa unaendelea. Kijana mmoja ambaye aliitwa Madebe alimshika bega mwenzake kisha akasema, "Bruno, pesa imetuishia. Kiukweli iliyobaki haitoshi, halafu isitoshe bado tuna safari ndefu. Vipi tufanyeje?" Alisema Madebe huku akikodolea macho upande ule uliojaa watu wacheza kamari pamoja na watazamaji. "Ni kweli kaka, lakini unadhani tutafanyaje sasa? Hivi ile hirizi iko humo kwenye begi?" Alihoji Madebe. "Ndio, iko," alijibu Bruno. "Sawa, hebu nipe tusogee pale kwenye kamari. Unajua huu mchezo wanatia kiini macho, kwa hiyo kwa kuwa wao wanafanya ujinga, acha na sisi tufanye upumbavu," alisema Madebe. Bruno akaamua kicheko huku akifungua zibu ili ampe kaka yake hirizi. Alipomkabidhi, Madebe aliivaa kisha akasogea eneo lile, alilipia ligi. Safari.
Ya kwanza aliirudisha kwenye pesa, akafanikiwa. Akarudia kurudisha kwenye pesa lili ya pili, nayo vile vile akifanikiwa. Hapo sasa Taita akaona Madebe anawaumbua upesi, alimuita kando kisha akasema, ndugu, naomba tusiharibiane kazi, nina familia inanitegemea sawa. Kwa hiyo naomba upotee hapa mara moja kabla hatujaharibiana siku. Taita kiongozi wa kamari ile aliongea kwa sauti ya kunong'ona huku uso wake akiwa ameukunja. Madebe alipoambiwa maneno hayo hakutaka kubishana naye, alimuita mdogo wake kisha wakaondoka zao. Wakati huo nyuma yao wakimuacha Taita anawasindikiza kwa macho. Madebe na Bruno tayari walikuwa na pesa ya kuanzia huko wanakoelekea. Walikwenda kwenye mgahawa kula chakula kabla hawajaendelea na safari ya kuelekea kijiji kile kinachoendelea maafa kwa niaba ya kutafuta vibarua, ikiwa kama njia ya utafutaji wa pesa. Walanzi wawili hao walipokuwa mgahawani, ghafla akaingia Zabuloni. Hakutaka kuongea na mtu zaidi, aliketi kisha akaagiza chakula akala. Alipomaliza akaondoka zake bila kulipa. Hiyo ndio ilikuwa tabia yake sasa baada kujiona ni tishio kila pande. Ni tabia ambayo iliwakera mama ntilie wa kijiji kile, lakini kutokana sifa mbaya na ya kutisha aliyokuwa nayo Zabuloni, mama ntilie hao walimuogopa sana. Kwa maana hiyo hata pesa ya chakula walikuwa hawamdai. Ila siku hiyo ilikuwa siku tofauti kidogo kwa mama ntilie huyo. Alisikika akisema kwa jazba, mijitu mingine bwana. Hapa yanakera sio siri, kwa nini mama? Alihoji Madebe baada kusikia mama huyo akilalama. Yani we acha tu, huyu jamaa hafai hata kidogo. Anachoma nyumba za watu, anaua bila hatia, yani sijui ana roho gani huyu mtu. Ubabe na yeye na ubabe, sijui kwa nini serikali inaendelea kumwangalia. Madebe na Bruno walishtuka kusikia habari hiyo. Ni habari ambayo iliwacha midomo wazi kiukweli. Kwa hiyo unataka kusema kashindikana? Kwa taharuki Bruno aliuliza. Kabisa haiwezekani, anatumia dawa, dawa poleni sana. Alimaliza kwa kusema hivyo Madebe, kisha wakalipia chakula walichokula wakaendelea na safari yao. Walitumia saa 1.5 kufika. Walipofika walipigwa na butwaa baada kukuta nyumba zikiwa majivu huku nyinginezo zikisalia kuta. Vilio kila kona kijijini hapo. Madebe akamgeukia Bruno kisha akasema, hii hali inatisha sana, na bila shaka huyu ndio yule mshenzi tuliyeambiwa na mama ntilie. Kweli kabisa kaka, je tuchukue hatua gani sasa maana hii hali yatisha ujue, alijibu Bruno huku akiangaza kila kona ya kijiji. Dhahabu, nafikiri ni kupambana naye tu, hakuna namna. Je, tutampataje? Madebe aliingiza mkono mfukoni akatoa kitambaa cheusi chenye fundo, akafunga fundo ambalo lilikuwa na unga mweusi. Unga huo aliupakaza kwenye kiganja kisha akasema, tazama kiganjani kwangu. Bruno akatazama, alimuona Zabuloni akiwa kwenye makaburi mawili, makaburi ya mama na baba yake. Umeona? Huyu jamaa hapa ndio makazi yake. Sasa mdogo wangu, lazima tule naye sahani moja. Tuombe kwanza kibali cha kuishi kijijini hapa kisha tufanye kazi yetu kwa utulivu. Aliongea Madebe, kijana aliyetunikiwa mirathi ya ndagu kutoka kwa marehemu babu yake. Je, Madebe ataweza kufua dafu? Usikose maendeleo, nani atamfunga paka Kelubere?